Mambo ni mengi, ndio mambo mengine yanatia hata yanasikitisha kwa msanii kama yule, mbwembwe nyingi kwenye mitandao huko.
Mm. Mm.
Alafu unajua watoto na jinsi alivyokufanyia wakati mpo wote. Na alikupa talaka zote tatu.
Hajawahi.
Kama hamjawahi kutalakiana.
Anaongea tu kwenye meseji. Naamini Waislamu hata kwenye meseji talaka ni talaka. Ukiandika mtu tumeachana uko huru sijui nini. Si ni talaka?
Kuna sheria, kuna uandike, ndio uandike sijui, lakini ndio hizo hizo, lakini pia wanasema kuna talaka ya kwanza, ya pili, alafu kuna ile ya tatu. Lakini wanavyoamini mtu tu akisema kwamba sikutaki ni talaka pia.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo hajawahi kukwambia hivyo.
Ameshaongea sana. Hizo sasa tumeachana, uko huru, endelea na mambo yako, sijui nini. Hizo ameshaandika sana na ninazo message.
Kwa hiyo ile ya kwenda BAKWATA kumalizana haipo.
Bado.
Okay. Na sasa umezaa na mwanaume mwingine na unaishi na mwanaume mwingine.
Yes.
Ilikuwaje ukaingia kwenye mahusiano mapya mpaka kuamua kuwa mama tena na mtu tofauti na H Baba?
Kwanza tangu tutengane mimi na yeye ni miaka karibia 5 au 6 mimi na yeye.
Okay.
Niko kwenye relationship nyingine. Yes, na na mtoto mwingine mdogo anaitwa AJ.
Wow, hongera sana.
Ana mwaka na miezi 9 sasa.
Nice.
Yeah.
How is the new love life though?
Ah, Diva, I'm happy. Kiukweli.
And that's what really matters, unajua.
Finally. Yeah. What matters is my happiness. I'm happy with this guy. Kwa sababu mbali na yote, he doesn't, yani he hasn't given me any reason to regret being with him. Yuko sawa.
Na ni mtu maarufu au ni mtu wa kawaida?
No, so mtu maarufu.
Okay.
Anaitwa Takesh.
Takesh. How did you meet Takesh? Ile ambayo ndo mmekutana wapenzi mpaka kuwa kupeana mimba, kuwa na mtoto, and do you plan labda to marry him anytime soon?
Marriage siwezi kusema kwa sababu mimi sioi naolewa.
Yeah.
Kwa hiyo ikitokea alhamdulillah nitashukuru. Lakini ninachokijua ni kwamba ninapendwa, niko happy kwa sasa, nina raha kwa kweli.
Una raha.
Kuna vitu ambavyo sikuwahi kuvi experience nilipokuwa kwenye ndoa. Lakini now I'm okay.
Na watu sasa hivi ndo wamejua sasa it's official kama wewe umeachana na H Baba. Wengi walikuwa hawajui, najua.
Na sikuwa tu tayari kusema kwa sababu unajua wanaume wako wanatofautiana. Kuna mwanaume ukishaamua sasa, jamani sitaki mimi na wewe basi officially, basi na watoto pia ndo basi kwake. Hawezi kutuma hata shilingi 10 ya mtoto wake. Sasa kama tu haijawa official, tunapelekeshana kudaiana ada mpaka tupigane masimu tutishiane.
Kwa hiyo ile atoe hela ada mpaka mpigiane sana simu.
Je, hajasema hivyo Diva.
Yeah, it seems so. It seems like that's what you're going through right now. Is it?
Acha tu.
See?
Kwa hiyo yani kikubwa ambacho wanaume wanatakiwa wajue, kuachana kwa mama na baba kuwahusu watoto. Yani endelea kuwa responsible kwa watoto wako.
Kama ni watoto wako.
Alafu mimi sitaki chochote, sitaki ahudumie chakula, sijui malazi, kuumwa wala nini.
Wala mavazi.
Ada tu. Basi, kila kitu nafanya mwenyewe.
Lovey dovey.